Disturbing story from Nakuru, where two men were abducted in Tot, Elgeyo Marakwet on Friday last week, have been traced to a Nakuru morgue. The grief-stricken families of Simon Yego and Collis Kipyatich identified the mutilated bodies at the Nakuru County morgue on Tuesday morning, where they were informed that the two were brought in on Sunday by police from Rongai. The two men were found murdered and dumped by the road in Soin on the border of Nakuru and Baringo counties, with their hands chopped off at the wrist.
Tumesimama hapa tukiwa na huzuni kwa sababu vijana wetu waliweza kuwa abducted, tumewatafuta na mwishowe we have ended up in the mortuary. So tuko na huzuni sana kwa sababu ni inamaanisha tuko kwa Kenya ambaye hakuna sheria. Hatujui kwa nini mtu anauawa na bila kupelekwa kwa kotini. Tumesikia kuhusu extrajudicial killings na imetufikia. We are very sad. Wale wali abduct wa ndugu zetu ni watu wa serikali ambaye wanatumia ambulance. Moja Kibiatich alitolewa kwa kitanda Tot Health Center, alikuwa ameenda treatment ya malaria akatolewa kwa kitanda. Wa pili Simon Yego Chacha alikuwa kwa biashara yake akasimamishwa kwa gari yake na akachukuliwa that Friday. Tumepata hawa watu kwa mochari hapa, wako na alama ya tocha, wameteswa sana,